Ya cha msingi ninashukuru vijana wangu tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Tulikuwa tunajua ubora wa timu ya KMC kwenye possession na midfield wengi ili utumie flank alafu cross wamefika, na tulichofanya sisi ni kutrain zaidi mashambulizi ya counter attack kupitia kwenye flank ambako tunajua ndio uwazi ambapo unaweza ukapatikana, na hata goli la kwanza limetumika kwenye flank na magoli la pili pia tumetumia kwa counter attack. Sasa kwa sababu anacheza possession zaidi, sasa sisi tulichofanya turudi tufanye low pressure, tuyaone mashambulizi, tuzibe sehemu zote. Kwa hiyo wao wakifanya mashambulizi tukiunasa, ni speed ya kuattack direct play ili tuweze kutengeneza nafasi nyingi kabla wao hawajarudi kubalance kwenye defending, tuwe tumeitumia, na tulipata chances zaidi ya 4 na mbili ndizo tumepata bao, na kuna nafasi ya pili mbili kipindi cha pili pia tumezikosa, lakini tungekwenda kwenye possession wao wangeweza kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tunahitaji mahitaji na hatujawini game muda mrefu, kwa hiyo inabidi tucheze mpira wa kimajukumu zaidi, haufurahishi lakini majukumu zaidi ili kuweza kupata point tatu. Mimi naona mwenendo ni mzuri na at least timu ina perform kuanzia mechi ya Polisi ya away, mechi ya Coast ya away mpaka nimekuja mechi ya Yanga ambapo tulicheza kwa discipline kubwa na tukapoteza kwa kujifunga, na hata leo tumecheza kwa discipline kubwa na tukaweza kutengeneza nafasi hizo mbili na tumeweza kupata penalty ambayo ni penalty dhahiri. Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tuwe na discipline kubwa na tucheze sana mpira wa mahitaji, na sisi tumebase kwenye vitu vitatu: counter attack, counter pressing na possession pale inapobidi. Kwenye hivi vitu vitatu, kwa sababu tunahitaji sana nani mpira wa kimajukumu. Toka wale mchezo wa mpira ni sawa na maisha. Pale unapokuwa sehemu moja upate mafanikio, then ukihama mji mwingine unaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo mchezo wa mpira ni mchezo wa saikolojia, na wachezaji wetu wameshajengeka kama uwanja wa Uhuru, pamoja na kuwa ni uwanja wa nyumbani, lakini umekuwa ni mgumu kwao. Kwa hiyo tumewatwini tu kisaikolojia, basi hebu ngoja tu move tuone, na ndicho ambacho kimetokea, na huu ni mwanzo tu, na kama wameweza kucheza mechi ya kwanza vizuri, nina imani zinazofuata pia wanaweza wakacheza vizuri zaidi. Pamoja na kushinda, ndio kulikuwa na makosa mengi tu ya kiufundi ambayo tunaenda kuyafanyia kazi.
Tumechukua kijiti kutoka kwa
Kwanza tuwapongeze Ruvu Shooting, wamecheza vizuri, walikuwa na plani yao na wamework kwenye plani yao then wakapata matokeo. So plani yetu sisi inaweza kuwa ilifeli kwa sub ya kwanza ya mapema ya striker ambaye aliumia, tukabidi tu change plan jinsi gani ambavyo tunaweza tukacheza, lakini kiujumla ili uweze kufungwa lazima kuwe kuna makosa. Kuna makosa ambayo tumeyaona in individual na tactical team, kwa maana kwamba wamefanya as a team tunaweza kwenda kuya correct, lakini tuko kwenye wakati mgumu, tuko kwenye wakati ambao sio mzuri kwenye position. Tunabidi tu work zaidi sana kwenye kiwanja cha mazoezi na kujua jinsi gani ambavyo kwa sasa tuna uhitaji sana wa point kuliko entertainment. Kwa hiyo vitu vyote tumeviona na tuna muda mfupi wa kuweza kuvicorrect, lakini just kutoka leo mpaka tutakuja kucheza mechi inayofuata tuna gap kidogo ambao tunaweza tuka correct some mistakes ambazo zimetokea, lakini hatukucheza vibaya sana, so wenzetu wamekuwa na bahati hiyo ya kuweza ku create chances na kuzitumia.
Mechi ya
Kukaa kwenye nafasi au kushuka kwenye nafasi ni hesabu ambazo kila mwalimu anazipanda. Lazima naweza nikacheza kwa njia hii ili niweze kupata kwenye nafasi fulani. Kwa sasa kama wenzetu wamepata chances, wamescore na wamesogea kwenye nafasi fulani, ni maswali ambayo wametupa sisi walimu, jinsi gani ambavyo tunatakiwa tujipange kwenye mechi ambazo zinafuata. Hakuna mwalimu ambaye anaandaa plani ya kwenda kupoteza game. Kuna mtu anaingia mchana na kwenda kushinda, kusema kwamba anakwenda kushindwa, hapana. So ni plani ambayo tumefail, wapi tumefail tunabidi tuangalie ili tusiporomoke zaidi, tusiende kwenye playoff au tusiende kwenye kushuka kabisa. Kujaribu kuangalia ligi kwa sasa ina position tatu. Kuna watu mpaka nafasi ya 4 nafikiri wako safe, lakini kuanzia nafasi ya 5 kushuka huko hakuna mtu ambaye yuko safe. Kama utapoteza mechi mbili, mtu akishinda mechi mbili anafika pale juu. Kwa hiyo bado tuna ligi ngumu na tuna ligi bora. Kwa hiyo sisi walimu tunabidi tu work more, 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 more.